Tukisalia kwenye swala lilo hilo, wabunge wawili wa Kilifi wametofautiana kuhusu maandamano yanayoendelea katika maeneo tofauti ya Kenya. Mbunge wa Rabai Kenga Mupe na mwenzake wa Kaloleni Paul Katana walitofautiana kuhusu wito wa salamu za heri kati ya kiongozi wa upinzani Raila Odinga na Rais William Ruto na kufanya mazungumzo ya kukwamua hali ambayo imechangia kusambaratisha uchumi. Huku Katana akiwataka viongozi hao kufanya mazungumzo, Mupe alisema ni tabia ya Raila kuyapinga matokeo ya uchaguzi na kisha kutaka kuingilia mlango wa nyuma kuingia serikalini.
Huko mbele. Basi vile hatuna maswali mengine, ni ruhusa.
Salimu kwa jina la Bwana yetu Yesu Kristo. Hamjambo.
Wananchi, nchi iko katika njia panda. Mnajiona kama mnajiona? Njaa iko ama hakuna? Tabu zipo ama hakuna? Mimi kama mjumbe wa Kaloleni ninamwomba Rais William Samoei Ruto na kiongozi wangu, kinara wangu wa chama Raila Amolo Odinga, ni lazima mketi pamoja, mzungumze, mjadiliane, muweze kuokoa hii nchi.
Mimi ninakashifu masuala ya maandamano kwa sababu ule uchumi wetu pale umefika. Maandamano siku yote yakifanyika yako na gharama kubwa sana. Unapata kwamba si maandamano ya amani kama vile tulivyoona wiki iliyopita. Tuliona maandamano imefanywa, vijana wameingia barabarani, wamechoma magari, wamechoma nyumba, wameweza kufanya fujo ndani ya barabara.
Bila shaka nataka tusalie katika swala lilo hilo, lakini nataka tuelekee katika kaunti ya Nyeri.